Hutoi kwa shetani, utatoa kwa Mungu. Yaani ndivyo Biblia inavyotueleza ya kwamba mtu yeyote asipotumika kwa Mungu atatumika kwa shetani. Asipokuwa na baraka atakuwa na laana. Asipokuwa na Yesu atakuwa na shetani. Yaani hakuna mwanadamu anasema niko katikati, sina Yesu, sina shetani. Huna Yesu, una shetani. Huna shetani, una Yesu. Huna baraka, una laana. Huna laana, una baraka. Umemkataa Yesu, shetani atakuja. Humtumikii Mungu, utamtumikia shetani. Humtumikii shetani, utamtumikia Mungu. Kwa hiyo inategemea huyo mtu atatoa wapi. Na tofauti katika hizi roho mbili, Mungu yeye katika kutoa kwake kuna kitu kinachoitwa rehema na neema na upendo. Na Mungu wetu ni tofauti. Kwa Mungu utatoa sehemu ya alivyokupa. Shetani yeye atachukua vyote, na ukicheza mpaka na wewe anashughulika na wewe. Ndio tofauti. Na ndio maana kwa sentensi hii jifunze kumtumikia Mungu wako. Kama umenielewa sema amen. Lakini sababu ya nne na kufundisha ujumbe huu kwa sababu watu wengi hawafahamu nini kinachotokea katika ulimwengu wa roho wanapotoa sadaka madhabahuni pa Mungu. Yaani kile kitendo cha mtu anakuja na sadaka yake akaitoa kwenye madhabahu ya Mungu au akaweka kwenye kikapu cha sadaka, mambo gani yanatokea katika ulimwengu wa roho? Yaani ndani ya hilo tukio tu la wewe kutoka kwenye kiti chako ukafika mpaka mbele ya madhabahu ukaweka sadaka yako pale madhabahuni, nini kinatokea katika ulimwengu wa roho? Hiyo ni sababu ya nne. Sababu ya mwisho ya tano, na kufundisha ujumbe huu ili usifanye kazi bure isiyozaa. Tafsiri yake ni nini? Usitoe sadaka zako ambazo hazitaleta matunda kwenye maisha yako. Na hii tunajifunza kwa sababu Mungu kwa asili na kwa mujibu wa maandiko matakatifu ya Mungu, huwa Mungu ni Mungu atufundishaye tupate faida. Sasa kama ni Mungu atufundishaye tupate faida, basi kila unachokitoa lazima kitaleta faida, kitaleta jambo katika ulimwengu wa roho. Lakini pia nakufundisha ili kila sadaka unayoitoa mbele za Mungu ujue kwenye maisha yako kuna faida gani, kuna nini kinatokea katika ulimwengu wa roho. Sasa tunapotamka juu ya uhusiano uliopo kati ya mtu na Mungu kupitia sadaka, tuna maana gani? Watu wengi wanatambua uhusiano na Mungu kupitia vitu mbalimbali. Kwa mfano, kuna watu wanatambua uhusiano wao na Mungu kupitia maombi. Yaani kuna mtu yeye akipita kwenye majaribu, kwenye shida, anaweza akaomba hata wiki nzima, akafunga wiki nzima, anavuka. Tunasema huyo ametambua uhusiano wake na Mungu kupitia maombi. Lakini pia kuna mwingine anatambua uhusiano wake na Mungu kupitia nyimbo. Yaani kuna mtu akipita kwenye majaribu mbalimbali, utakuta yeye ni kuimba, ni kusifu, yuko chumbani kwake ataimba. Anaweza kuimba hata asubuhi mpaka mchana. Na akiimba unashangaa amani imekuja na kile kitu kilichopotea humo ndani kimerudi. Tunasema huyo anatambua uhusiano wake na Mungu kupitia nyimbo, uimbaji. Mwingine anatambua uhusiano wake na Mungu kupitia kuja ibadani. Yaani kuna mtu yeye akikosa ibada ni mgonjwa. Yaani yeye hata kama ana hali namna gani, yaani ukikuta huyo amekosa ibada Jumapili, yaani ujue huyo kuna kitu kizito kimempata. Tunasema huyo ametambua uhusiano wake na Mungu kupitia kuja ibadani. Lakini pia kuna wengine wametambua uhusiano wao na Mungu kupitia kutembelea watoto yatima, kutembelea wajane wasiojiweza, kutembelea watu wenye maisha magumu. Yaani yeye akisikia tu, yani amefanikiwa kidogo, utakuta huyo yuko kwenye vituo vya watoto yatima. Tunasema huyo ametambua uhusiano wake na Mungu kupitia watoto yatima, kupitia wajane, kupitia wenye shida mbalimbali. Lakini kuna mwingine yeye kwa neema ya Bwana Yesu amejaliwa kutambua uhusiano wake na Mungu kupitia vyote hivi ninavyovizungumza. Lakini kuna mwingine yeye anajua au anatambua uhusiano wake na Mungu kupitia sadaka. Na wako watu wengi wengi sana wa namna hiyo. Yeye akisikia tu kuna swala la kanisa, cha kwanza utoaji. Jamani tunatembelea sijui watu wasiojiweza, yeye ni utoaji. Jamani tuna mchango wa kujenga jengo, yeye ni utoaji. Tunasema huyo Ametambua uhusiano wake na Mungu kupitia sadaka. Sasa kwa mujibu wa maandiko matakatifu, ni muhimu ukatambua uhusiano wako na Mungu kupitia vyote nilivyovisema. Sasa leo katika vyote hivyo tunachomoa kitu kimoja, uhusiano wako na Mungu kupitia sadaka. Kwa lugha rahisi, nini kinachotokea katika maisha yako mbele za Mungu kupitia sadaka? Kwa mujibu wa maandiko matakatifu, kuna tofauti ya maneno haya. Kuna tofauti ya neno mchango, msaada, mahari, kodi na rambirambi. Mfano rahisi ni huu. Ili ujue sadaka ina nguvu katika ulimwengu wa roho. Kuna watu wengi wanashindwa kutofautisha sadaka na misaada. Hivi vitu ni viwili tofauti. Kitu kikishaitwa sadaka katika ulimwengu wa roho. Kwa nini nazungumza kwa ulimwengu wa roho? Kwa sababu ibada ni jambo la kiimani. Jambo la kiimani ni jambo la kiroho. Kwa hiyo na sadaka utaitoa kwa macho ya damu na nyama, lakini katika ulimwengu wa roho yako mambo yanayofanyika, alafu yanaleta matokeo na majibu ya sadaka uliyoitoa. Sasa tunapotoa sadaka mbele za Mungu, yani mtu anapoleta sadaka yake mbele za Mungu, huwa kuna mambo yanayotokea katika ulimwengu wa roho, alafu yale mambo yanaleta majibu ya maisha yake katika macho ya damu na nyama. Labda kabla sijataja haya mambo yanayotokea, labda niseme nini maana ya sadaka, maana ndiko mahali pazuri pa kuanzia. Wako watu wengi ni kweli wanatoa sadaka, yani ni waaminifu mno kwenye utoaji, yaani ukiuliza nini maana ya neno, tafsiri ya neno sadaka, nini maana ya tafsiri ya neno hili? Sasa kwa mujibu wa maandiko matakatifu, kwa lugha zote mbili za kibiblia, lugha ya Waebrania na lugha ya Kiyunani, yani Kigiriki, maana ndio lugha kubwa zilizotumika kutafsiri Biblia. Tafsiri ya neno sadaka ni hii: sadaka ni kitu chochote kilicho cha thamani anachotoa mwanadamu kwa Mungu wake kuonyesha mambo manne yafuatayo. Namba moja, kuonyesha upendo. Namba moja, kuonyesha upendo, utii, heshima na kutambua mambo Mungu aliyoyatenda katika maisha yako. Hicho ndicho kinachoitwa sadaka. Nini tafsiri ya sadaka? Ni kitu chochote kilicho cha thamani anachotoa mwanadamu kwa Mungu wake kuonyesha upendo, utii, heshima na kutambua mambo Mungu aliyoyatenda katika maisha yako. Hicho ndio kinaitwa sadaka. Kwa sababu gani tafsiri hii imekuwepo? Ni kwa sababu hii, watu wengi wamekuwa na nadharia ya kwamba sadaka ni pesa tu. Hayo ni mawazo ya watu, na si tu mawazo, ni kwa sababu ya kukosa wakati mwingine mafundisho ya Biblia na kujua ya kwamba sadaka si pesa tu, ni kitu chochote kilicho cha thamani anachotoa mwanadamu kwa Mungu wake kuonyesha upendo, utii, heshima na kutambua mambo Mungu aliyoyatenda katika maisha yako. Hicho ndio kinaitwa sadaka. Kwa nini ni kitu chochote kilicho cha thamani? Ni kitu kilicho cha thamani kwa sababu Mungu ni wa thamani. Amemuumba mwanadamu kwa thamani, amempa vitu vya thamani. Kwa hiyo mwanadamu wa thamani aliyeumbwa kwa thamani na Mungu wa thamani anamtolea Mungu vitu vya thamani katika hivyo Mungu alivyompa. Kama tuko sawa sawa, sema amen. Wewe ni wa thamani, na kati ya viumbe vilivyoumbwa kwa jinsi ya ajabu ni mwanadamu. Yaani kuanzia ufinyango wake, alafu uje ndani mpaka nje, mpaka utashi, yani mpaka na maisha yote, ni kiumbe cha ajabu. Biblia inasema mwanadamu ameumbwa kwa jinsi ya ajabu, kwa jinsi ya kutisha. Ndio maana tunashangaa mwanadamu ameumbwa kwa sura ambayo huwezi kuelezea. Hata wanasayansi wao wenyewe Wanaangalia jinsi Mungu alivyomuumba ubongo huu na mishipa yake, moyo na mishipa yake. Yaani Mungu ameumba kwa sura ya ajabu mno. Mishipa iliyoko kwenye moyo wa mwanadamu ikifumuliwa mmoja baada ya mwingine ni urefu usioelezeka, lakini Mungu amesuka kwa ustadi wa hali ya juu. Ubongo umewekwa kwa ustadi wa hali ya juu. Lakini sivyo tu, mwanadamu ana maajabu ya ajabu. Mwanadamu ana mpaka umeme mwilini mwake. Wewe unatembea na umeme. Watu wa TANESCO wanajua unazalisha umeme kiasi gani wewe. Zingekuwepo nyaya wala uhitaji umeme wa TANESCO. Ila ili mambo yaende lazima yawe hivyo. Bwana asifiwe. Alafu jiulize kwa nini unakunywa chai ya moto sana, ikifika huko napozwa. Unakunywa chai ya baridi sana, ikifika huko inapashwa. Ndio maana ukiwa na haraka unakunywa baridi itapatia moto tumboni. Yaani Mungu ameumba kwa sura ya ajabu mno. Na ndio maana huyu Mungu wetu lazima tumheshimu. Lakini sivyo tu, hata wataalamu wanafahamu jinsi Mungu alivyomuumba mwanadamu. Wewe ukipata shida ya kiungo chochote, hakuna mtu anaweza kukitengeneza kwa 100% kama Mungu alivyoumba. Sasa huyo Mungu wa thamani tunampa vitu vilivyo vya thamani. Sijui tuko sawa sawa watu wa Mungu? Kama tunaelewana sema amen. Sasa sadaka ni kuonyesha upendo. Kwa nini? Kwa mujibu wa maandiko matakatifu, sadaka ni kipimo cha mwanadamu kuonyesha upendo wake kwa Mungu. Yaani mtu akisema nampenda Mungu, atafanya mengine yote, lakini sadaka itafunga kuonyesha upendo wake mbele za Mungu. Ndio maana katika Yohana 3:16 neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, hajaishia kuupenda ulimwengu, hata akamtoa. Upendo siku zote unaambatana na kitu. Ndio kanuni ya upendo, si vitu, kitu. Yaani mtu akisema anakupenda, rafiki yangu nakupenda, jirani yangu nakupenda, yaani lazima kuna kitu atakifanya kuonyesha kwamba kweli anakupenda. Hata mchumba akisema anampenda mchumba, sasa sijasema kwamba vitu ndio vitathibitisha upendo, lakini akisema anampenda, lazima tu ule upendo utaambatana na kitu. Sijasema vitu, kitu. Huwezi kuwa na mchumba, labda ni dada na mchumba, nikwambia yani nakupenda, yani ninavyokupenda, nakupenda sana bwana. Jamani, samani kidogo, kuna ndugu yetu jamani ana sherehe jamani, nilikuwa naomba hata niongezee hela nikanunue viatu jamani. Haya mambo ya duniani achana, ila nakupenda jamani, nakupenda. Hujakaa sawa, sijui mama yako amelazwa jamani, nani dia jamani, sijui hata shilingi 2000 tu niende mahali. We nenda tu, najua, ila nakupenda jamani, nakupenda. Unajua lazima binti atapata mashaka, huyu. Ndio maana kwa wazungu ili kuonyesha mtu anampenda hawezi kwenda na mahela na nini, anabeba hata tafuta kaua kanako nukia vizuri vizuri, fika pale anampa surprise, oh, kweli unanipenda. Japo kwetu ukileta maua utaambiwa umeleta msiba, lakini wao wanadhibitisha ya kwamba nakupenda, ili ua nimetoka nalo nilikotoka nalo nakupenda. Lakini mtu yeyote unayempenda utampa kitu cha thamani kabisa. Yaani mtu akisema nampenda Mungu, huwezi kumpenda Mungu alafu usimtolee vitu vya thamani. Huwezi kumpenda Mungu alafu ukampa change. Yaani mtu anasema hivi ni saa ya sadaka sina iliyobakia hapa kweli. Utajiandaa kutoka nyumbani, naenda mbele za madhabahu ya Mungu. Pumzi ni Mungu amenipa, uhai ni Mungu amenipa, amenilinda wiki nzima, amenipigania, naenda mbele za Mungu wangu. Hakika Mungu katika haya ulionipatia natoa sehemu. Yaani unatoa kwa upendo. Na nikwambia yako mafundisho potofu ambayo hayako kwenye Biblia yanayosema toa mpaka roho iume. Narudia tena, hii Biblia takatifu, soma Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna mahali pameandikwa toa mpaka roho iume. Na ukiona unatoa mbele za Mungu roho inauma, nenda na sadaka yako nyumbani. Kwa sababu nini? Mungu wa upendo, yeye mbona anatupa pumzi roho haimuumi? Kuna mtu unaweza kumnunulia mchumba wako zawadi, labda ukamwambia hii simu nimenunua 150,000, roho inaniuma.
Yaani kisikia umedondosha sijui mimi nitakufa jamani. Roho inaniuma. Unajua utakwambia wewe kana simu lako. Sasa unanipa la kazi gani? Kwa sababu gani? Kwa nini napenda kutolea mfano wa mchumba? Ni kwa sababu gani? Sisi wote tumechumbiwa na Bwana Yesu. Ni bibi harusi, kanisa ni bibi harusi. Yesu ni bwana harusi. Huwezi kuleta zawadi kwa bwana harusi huku roho inauma. Haiwezekani hata mtu akaenda na mchumba wake sokoni au dukani, eh? Hata kama mtu hana uwezo, lakini akisema leo naenda kumfanyia shopping, huyu mchumba wangu, mke wangu mtarajiwa, akifika pale hawezi. Kwanza mchumba atashangaa, ili gauni shilingi ngapi? Ili gauni shilingi 60,000. Kimoyo anasema shindo kwa jina la Yesu. Na ili hapa 40,000. Shindo. Ili dia unaonaje? Ili sio zuri, kwanza hii rangi yake hii haipendezi. Kumbe ni Na ili hapa anaambiwa ili hapa shilingi 15,000. Alafu linavutia, yani ili linavutia. Alafu anaenda na hii yebo yebo shilingi ngapi hapa? Unajua mchumba atapata maswali. Huyu jamaa yuko hii namna gani? Yaani unajua kwa mtu unayempenda utafanya vitu vya thamani. Sasa kama watu wanafanya vitu vya thamani kwa wanadamu wanaopita kama upepo, je, kwa huyu Mungu wetu aliyetufia msalabani, akatupa pumzi, akatupa chakula, akalinda afya zetu, kwa nini tusifanye vitu vya thamani ili tukutane uzima wa milele? Kama unanielewa sema amen. Mwambie jirani yako, mthaminishe Mungu wako wa thamani. Lakini pia sadaka ni kuonyesha utii. Sadaka ni kuonyesha heshima. Yaani mtu anapoleta sadaka ni kuonyesha heshima. Ndio maana katika Mithali anasema mheshimu Bwana kwa malimbuko yako. Lakini sivyo tu, sadaka ni kutambua mambo makubwa Mungu aliyoyatenda katika maisha yako. Yaani mtu anapoleta sadaka hapa ya shukurani, manake Mungu katika biashara, katika njia nilizozipita umenivusha na kuja kukushukuru. Ametambua mambo makubwa makuu Mungu aliyoyatenda. Kwa hiyo sadaka ina mambo manne. Moja, kuonyesha upendo. Mbili, utii. Tatu, heshima. Nne, kutambua mambo Mungu aliyoyatenda katika maisha yako. Sasa tunapokuja katika swala zima la kutoa sadaka, yaani kile kitu kitendo cha mtu anaenda anatoa sadaka mbele za Mungu hivi, kuna mambo matano yanatokea kwa wakati mmoja. Nitaomba nitaje mambo matatu kwa sababu ya ibada ya pili, na pia kuna ujumbe tutaupokea kwa dakika mbili tatu ili kutuweka mioyo sawa sawa. Amen. Tuko sawa sawa watu wa Mungu, eh? Sasa kwanza kabisa kuna tofauti kati ya sadaka, mchango na msaada. Kitu kikishaitwa sadaka ni tofauti. Tofauti yake ni hii. Sadaka ina mambo matano, nitaje matatu. Jambo la kwanza, unapotoa sadaka yako mbele za Mungu, ikishaitwa sadaka, katika ulimwengu wa roho inageuka inakuwa kitu kilicho hai. Kwa hiyo sadaka inakuwa hai. Na ndio maana tunaposoma katika Biblia, kwa nini Wayahudi Waisraeli walikuwa wanaambiwa wasimle mnyama pamoja na damu yake? Ni kwa sababu damu ilikuwa inasimama kama sadaka, na ile sadaka ilikuwa inanena mbele za Waisraeli. Kazi ya damu ya wanyama katika Agano la Kale ilikuwa ni kufunika dhambi za Waisraeli. Kwa kuwa Mungu ni mtakatifu, akitazama hapatani na dhambi, na akitazama hivi atakutana na dhambi za Waisraeli. Ili asikutane na dhambi za Waisraeli, damu za wanyama zilikuwa zinafunika dhambi za Waisraeli. Kwa hiyo damu ya wanyama ndio iliyokuwa inanena kwa niaba ya Waisraeli. Ndio maana Mungu akawaambia msimle mnyama pamoja na damu yake, kwani damu ni uhai. Na mnafahamu hiyo damu ndio inayowasaidia kwenye madhabahu yake. Sasa leo kuna mgogoro unaendelea. Wako wanasema oh, kunywa damu ni dhambi, oh, kunywa sio dhambi, oh, sio kisusio, oh, sio nini. Haya sasa tuyaache hayo. Hayo ni mambo mengine ambayo watu wanahitaji wakiwa kwenye mafundisho ya ile evening au morning glory. Nachozungumza tu ni juu ya sadaka kama sadaka. Tuko sawa sawa watu wa Mungu. Sasa Agano la Kale waliambiwa wasimle mnyama na damu yake, sababu ile damu ilikuwa ni dhabihu ambayo inanena mema, inasaidia kufunika dhambi za Waisraeli. Sasa ndio maana Agano la Kale wao walikuwa wanateketeza wanyama. Lengo lilikuwa ni kufunika dhambi. Ukija katika Agano Jipya, Alipokuja Yesu Kristo aliye hai, maandiko matakatifu anasema Yesu pamoja na majina yote, mti wa uzima, sijui chakula cha uzima, maji yaliyo hai, mchungaji mwema na kadhalika, lakini kwa jina lingine la Kiyunani Yesu anaitwa sadaka, dhabihu ya kafara ambayo imetolewa kwa ajili ya watu wengine. Ile sadaka aliyoitoa Yesu ni damu yake pale msalabani. Ile sadaka ya damu ya Yesu mpaka leo inanena mema. Ukiona dunia watu wanafanya mabaya, Mungu hasira zinapanda, nataka aimalize dunia. Sadaka inayoitwa damu ya Yesu inasema Bwana waache, bado injili inahubiriwa, wataokoka. Mvumilie Mungu, huyu mtu ataokoka. Ndio hapo nashangaa kila itwako leo watu wanamrudia Bwana Yesu. Kwa sababu gani? Sadaka ya damu ya Yesu inayookoa roho za watu wa Mungu iko hai mpaka leo. Kama unanielewa sema amen. Sasa tofauti ya sadaka ya damu ya Yesu na sadaka ya wanyama ni hii. Leo sisi Agano Jipya, wanyama hawatuhusu tena, wala damu ya wanyama haituhusu tena, wala hatuna habari nayo tena. Na damu ya wanyama ilifunika dhambi. Damu ya Yesu haifuniki dhambi, inafuta dhambi. Ndio maana damu ya Yesu ina nguvu kuliko damu za wanyama. Na ndio maana zamani walikuwa wanafanyiwa upatanisho kupitia damu za wanyama. Agano Jipya tunafanyiwa upatanisho kupitia damu ya Yesu. Ndio maana ili umsamehe ndugu yako, hatakiwi ahangaike sijui na mambuzi, sijui na makondoo, sijui na pesa. Unamsamehe bure, kwa sababu na wewe damu ya Yesu iliyomwagika imesababisha ukasamehewa bure bila kulipia chochote katika maisha yako. Kama tuko wote sema.